Hapa ni Jangwani, makao makuu ya Young Africans. Tayari msafara umefika hapa na mashabiki wameanza kumiminika kwa wingi kama jinsi ambavyo unaona kupitia Mpenja TV. Tayari msafara wa mashabiki umeshaanza kufika maeneo ya Jangwani baada ya kutoka Msimbazi pale ambapo wamepita kwa ajili ya kuwatania ama kuwakebehi watani zao Simba Sports Club. Hawa ni mashabiki wa Young Africans na wadau wa michezo pia ambao wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha wanaipongeza timu yao, wanapongeza kile ambacho wamekifanya msimu huu kwa ukubwa wake ama kwa namna moja au nyingine. Tukio hili ni kubwa sana, na hapo unavyoona wanasubiri msafara wa wachezaji ambao wamebeba kombe kwenye basi maalum kufika hapa Jangwani na sherehe hizi kuendelea. Tukio hili linafanyika maeneo ya Jangwani yalipo makao makuu ya Young Africans. Tumefika hapa lengo kupa taarifa na matukio yote wakati sherehe hizi za ubingwa zinaendelea. Mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans umefika yalipo makao makuu ya timu hii Jangwani hapa Kariakoo, kwenye safari ambayo imetokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kupitia maeneo ya Ilala, Karume, wakitokea Buguruni, Msimbazi, kisha hapa Jangwani ambapo ndio kilele cha sherehe hizi za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tayari basi hili limefika na wachezaji wao wapo juu wakiwa na kombe na kulaki wachezaji wao kwa namna moja ama nyingine. Yuko juu pale Arafat Haji, makamu wa rais wa Young Africans, akiwa ameshika kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara.
Njoo kwa tukinge kidogo tupate nguvu kidogo. Ah, Abu vipi?
Mario. Taratibu msafara ndio huo unaingia na basi la wachezaji ndio hilo linaingia taratibu kabisa kwa utulivu wa namna yake. Mwanamichezo unashuhudia namna ambavyo basi limewabeba machampion mara 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara likiwa linaingia kwa utulivu wa namna yake. Alioshika kombe ni makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji akiwa karibu na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shabani Kamwe, na jopo la wachezaji husika likiwemo pia limefika hapa Jangwani kutokea pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere baada ya safari ndefu ambayo imetokea Mbeya kunako mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison. Wamefika sasa nyumbani kwao baada ya kutoka kuwalaki watani pale Msimbazi, hatimaye wamefika kwao sehemu ambayo ndipo asili ya timu yao ilipo, ndio kiini ama kitovu cha Young Africans kilipo. Hawa hapa mabingwa, hawa hapa wananchi wameleta kombe sehemu ambapo waliagizwa kuleta tangu kuanza kwa msimu huu. Misimu miwili mfululizo sasa wakiwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikumbukwe baada ya hapa ni fainali ya kombe la FA. Fiston Kalala Mayele akisimama na kuleta mbwembwe kama ambavyo unamtazama. Mashabiki wanashangilia kwa furaha kweli kweli. Stefan Azizi Ki, nyota kutoka Ouagadougou yupo. Ali Kamwe wakiwa wanaendeleza furaha kwa namna yake. Shuti naingiza. Unafanyika utaratibu wa kupaki hapa gari na wachezaji waweze kushuka. Utaratibu ambao unafanyika wachezaji waweze kushuka kwenye usafiri huu ili kuendelea na shughuli ambayo imepangwa kufanyika ama imepangwa kuendelea kufanyika hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani. Anza kuteremka wachezaji waliokuwa kwenye gari hilo pamoja na viongozi ambao wametokea pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, kutoka kote walikotoka kupita walikopita mpaka kufikia hapa yalipo makao makuu ya klabu ya Young Africans ama kitovu. Utaona namna ambavyo wachezaji hao watashuka hapa ambapo wanaingia Jangwani hapa makao makuu ya klabu hiyo, kwa namna ambavyo utakuwa unatazama mabingwa hawa, mabingwa wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Wamewasili makao yao makuu, wamewasili nyumbani kwao Jangwani. Anayeshuka hapo ni Profesa Nabi huyo akiwa ananyanyua kombe.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.